Wakati hapa nchini kwetu tukiwa tunapinga kabisa swala zima la ushoga, lakini tunaona katika nchi za wenzetu, hasa nchi ambazo zimeendelea, wao hili swala kwao limekuwa ni la kawaida sana. Na nikukumbushe tu kwamba Zari the Boss Lady, yeye anatokea katika nchi ambazo ni moja kati ya mataifa ambayo yanakubaliana na vitendo vya ushoga. Kwa sasa hivi anaishi huko South Africa, japokuwa yeye ni mzaliwa wa Uganda. Sasa katika familia yake kushawahi kutokea skendo juu ya mtoto wake wa kiume kujihusisha na masuala ya kishoga, na Zari kwa kuwa alishawahi kuishi Tanzania lakini pia Uganda, hawakubaliani na masuala ya kiushoga ushoga, kwa hivyo akakataa na kumdefense mwanae kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Lakini sasa mtoto wake huyo ambaye alikuwa anasadikika ni shoga kwa sababu yeye mwenyewe vitu ambavyo alikuwa anaviposti anasema kwamba anapenda wanaume na nini. Kilichokuja kutokea baada ya hayo yote, yule mtoto akawa anaendelea kuposti hivyo vitu. Sasa akawa sasa anamprove wrong mama yake, wakati mama yake anajitahidi sana kuendelea kumtetea huku kwenye social media kwamba mtoto wake sio shoga, lakini mtoto wake tayari ameshamezeshwa yale maisha ya kizungu kwamba mtu yoyote anatakiwa kuwa na uhuru wa kufanya kitu chochote ambacho kinampa amani yeye as long as havunji sheria ya nchi. So mtoto akawa amefuata hizo kanuni za nchi za wenzetu za magharibi huko. Sasa katika kuendelea kufuatilia na kuangalia hizi mambo zimekaaje hasa katika familia ya Zari, tumekuja kukuta kwamba kumbe bwana Zari anahusudu hivi vitu na mashoga amekuwa akiwachukulia ni kama friends tu, amekuwa na urafiki nao sana, na hapa sasa anawachanganya watu, wanashindwa kuelewa kwamba inakuwaje basi kama anauchukulia ushoga ni kitu rahisi hivi, kwa nini kwa mtoto wake alikataa? Kwani ni vibaya mwanae kusema yeye ni shoga? Ili mradi tu ni yuko vile ambavyo yeye yupo, hata mfanyeje ndivyo ameshakuwa hivyo. Wao wanaamini kwamba mtu akiwa shoga anakuwa amezaliwa hivyo, yani huwezi kumbadilisha tena, japokuwa kitaalamu hii sometimes inaweza ikawa ni sababu mbalimbali tofauti tofauti za kifamilia, za kimaumbile, za kiakili na sababu nyinginezo nyingi. Lakini kwa upande wa Zari anaonekana sasa hivi ana hangout sana na shoga mmoja akiwa huko nchi za watu huko, na huyo mtu anasadikika kwamba ni shoga kutokana na vitendo vyake ambavyo amekuwa akivifanya, mwenendo wake wa maisha, lifestyle yake, lakini pia ni jamaa ambaye ni maarufu, of course siwezi nika mention, lakini ni mtu maarufu ambaye watu wengi wanamfahamu na ameshafanya kazi na wasanii wakubwa ikiwemo Diamond Platnumz. So ni rahisi sana kuweza kufahamika kwamba ni mtu ambaye yuko katika kundi gani. Sasa Zari ndiye anaonekana yuko naye sana huyo kijana, wana hang out pamoja huko katika nchi za watu. Sasa swali linakuja, Zari ina maana kama anaona mambo haya ya kishoga ni ya kawaida, kwa nini basi anazuia kwa upande wa familia yake kuwa hivyo? Lakini pia leo mtoto wake ametupostia picha akiwa amepaka rangi kucha, na hii nafikiri unaelewa mwenyewe kwamba ni kiashiria cha namna gani. Amepaka rangi kwenye vidole vyake vya kucha, rangi nyeusi, lakini wenzetu wanaamini kwamba mtoto wa kiume anaruhusiwa kupaka rangi kucha lakini iwe nyeusi huko nchi za magharibi. Ndivyo inavyosadikika kwamba akipaka rangi nyeusi sio tatizo, wala sio kwamba ni gay wala nini. Lakini sisi kwa upande wetu kibongo bongo, unajua sisi tuna zile tamaduni za East Africa, za Kiafrika sana. Mambo haya ughaibuni tuachie wenyewe waghaibuni. Wenzetu huko baba anavaa hereni, mtoto anavaa hereni, alafu fresh tu. Lakini ukija hapa Bongo ama huko Afrika ni vitu ambavyo vinakuwa kama ni vigeni hivi. Sasa hii imekuja kuwa tena ni kitu kigeni kwa mtoto wa Zari kuonekana akiwa amepaka rangi katika kucha. Lakini kitu kingine tena ambacho kinazidi kuleta mashaka kwenye familia ya mwanadada Zari the Boss Lady ni baada ya picha yake mwenyewe kuonekana akikiss na mwanamke mwenzie, kuzua gumzo na kuona bwana hapa imekaaje, mbona mambo design kama yanakuwa mengi afu muda hautoshi. Lakini ndo hivyo, hatuelewi Zari yuko katika kundi gani, hatuelewi yuko katika fungu gani, maana anaonekana anahusudu sana hivi vitu, kwa sababu hatusemi kwamba tuwatenge watu ambao wanajihusisha na hizi tabia, kwa sababu na wenyewe pia ni watu, si kwamba wao ndio wana dhambi sana. Unaweza kukuta sisi ambao hatufanyi hizo mambo tukawa na dhambi kuliko pengine hata wao. Na hata enzi za zamani Yesu alikuja akakaa na makahaba, lakini hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba mjitenge na watu wenye dhambi kwa sababu labda itawaletea athari moja mbili tatu, lakini badala yake inatakiwa watu wenye dhambi mwasaidie kutoka huko kwenye hizo dhambi. Sasa hatujui Zari the Boss Lady yeye yuko katika upande gani kati ya hizi mbili, ana hang out na watu ambao wanafanya vitu vilivyopo tofauti vinavyoenda kinyume na mila na desturi zetu wa Afrika, lakini pia zinaenda kinyume na matakwa ya Mungu pia, na tunafahamu hivyo, japokuwa Vimehalalishwa pia katika baadhi ya mataifa, na wao wanasema kwamba ni vitu vya kawaida na kila mtu ana uhuru wa kufanya kitu chake, hakuna mambo ya kupangiana pangiana huko. Na hizo ni zile dhahania za kimagharibi huko ambazo kibongo bongo hapa ukizileta watu watakushangaa na kukuona waajabu sana. Na hapa kinachomkosti Zari ni kuishi maisha ya kighaibuni wakati yeye yuko Afrika, ndio kitu ambacho kina mkosti sana, kwa sababu watu hatuelewi. Yani sisi watu tulioko Afrika hatuelewi mambo yale, hatuelewi kwamba kule kuna uhuru ambao mtu anafaa kujichagulia chochote. Sisi tunachoamini lazima tuishi chini ya miiko ili kuweza kulinda heshima, tuweze kulinda mila pamoja na desturi. Swala la mwanamke kumkisi mwanamke mwenzie mdomoni sio swala ambalo linachukuliwa kirahisi rahisi ama kuchekewa hapa Bongo ama hapa Afrika. Na endapo utaonekana ama mtaonekana mmefanya hivyo, basi lazima kuna taswira nyingine mtaitengeneza tu, lazima kuna namna nyingine watu wataanza kuhisi kwamba hapa kuna shida gani hapa. Haiwezekani mtu mzima mwanamke ukamkisi mwanamke mwenzio mdomoni, labda angekuwa ni katoto umekabeba ukakakisi hakuna shida, lakini mwanamke mtu mzima unamkisi mwanamke mwenzio, na siku hizi tunajua dunia imechafuka, so hii kidogo inakuwa haijakaa sawa, yani inaleta mzozo kidogo, watu wanakuwa hawaelewi. Alafu ukizingatia Zari ni public figure, ni mtu mkubwa. Zari ni mtu mwenye influence sana katika jamii, ana watu wengi wanaomfuatilia, wanaomtazama, mabinti. Sasa watu wataanza kuiga step zake, yani moja baada ya nyingine watakuwa wanazifuatilia kuziiga, na mwisho wa siku watajikuta wameingia katika zile mambo ambazo hazifai, ambazo sisi wa Afrika tunaona kwamba vile vitu havifai katika jamii kwa sababu vinavunja miiko ya mila pia na desturi zetu, lakini pia zinamkosea Mungu hizi desturi za wenzetu wazungu. Kwa masuala ya mapenzi ya jinsia moja kwao ni kawaida, lakini pia wanaruhusu vitu vingi sana. Kuna baadhi ya nchi huko zinaruhusu bangi, ambapo ukija huku kwetu sisi bangi ni haramu kabisa kiserikali. Sasa endapo tutafuata hizi mila na desturi za waghaibuni, basi mimi naamini kabisa moja kwa moja tutakuja kupoteza mila zetu, desturi zetu, na naamini desturi na mila zetu pia zilikuwa zinalinda sana matendo ya uovu kutokuingia katika jamii zetu. Lakini sasa tutakapoachia mianya na wao wakapata kutuingizia vitu vyao kupitia watu wetu maarufu, kwa sababu wakimtumia mtu maarufu mwenye followers zaidi ya milioni 6, basi ujue atakuwa ameathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zari anafollowiwa na watu wengi sana, lakini pia wakimchukua na mtu mwingine naye wakamfanya kuwa icon ambaye ana hizo mambo ama anafanya vitu vya hovyo na ni mtu maarufu, pengine mtu mwenye namba kubwa ya watu wanaomfuatilia, basi huenda wakawa wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuweza kuteka Waafrika wengi sana na kuwaingiza katika system zao huko za mambo ya hovyo hovyo. Basi mimi mpaka hapo sina la ziada, na nafikiri utakuwa umeshapata mwangaza kidogo kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea huko duniani, na sina la ziada. Tukutane tu next time. Bye bye.